And this is Workers' Prayer.
A very good morning to all of you and welcome back to our Workers' Prayer. Today we are beginning our day together in the presence of our living God.
Leo tunaanza pamoja siku ya leo pamoja na Mungu wetu.
So before we go to our moment of prayer, I would like you kindly to prepare your glass of water or your bottle of water ready so that we may join our faith together.
Ningependa uandae glasi yako ya maji au chupa yako ya maji ili tuunganishe imani zetu kwa pamoja.
So before you leave your home in order to go out there to your business, to start your day, perhaps looking for a job,
Kwa hiyo kabla ya kuondoka nyumbani mwako ili kwenda kwenye biashara yako, ili uende kuianza siku pengine kwa kutafuta kazi,
so I would like to leave for your meditation today
ningependa niache hii tafakari fupi leo
the book of 2 King chapter 5 from verse number 1.
kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
So the word of God talks about a man called Naaman.
Neno la Mungu linaongelea kuhusiana na habari za jemedari anayeitwa Naamani,
He was a man of authority. He was a commander in the army, but he was leprous.
lakini alikuwa mwenye ukoma.
So perhaps now I am speaking with someone who has all that takes to succeed.
Kwa hiyo pengine naongea na mtu ambaye ana kila kitu ambacho kinamchukua kwenda kwenye mafanikio,
You have got your qualifications, you have got experiences, but your life doesn't move forward.
lakini maisha yako hauoni yakisonga mbele.
You have got your business, but your business are always empty.
Pengine una biashara yako, lakini kila wakati biashara yako pengine ni tupu.
As we said, you have got experiences and you have got your diploma, your certificates. However, wherever you go out there to look for a job, you don't find anything.
Kama ambavyo tumesema, umepata ujuzi, una kila aina ujuzi, lakini kila unapoenda kutafuta hauwezi kupata chochote.
So the only way for his problem to be sorted out,
Kwa hiyo njia pekee ya tatizo lake kuweza kutatulika,
when he received the guidances from a man of God,
alipopokea mwongozo kutoka kwa mwanaume wa Mungu,
was to stop hesitating to obey the guidance.
ilikuwa ni kuacha kukataa au kufuatisha yale maelekezo.
So we are going to have now our moment of prayer.
Kwa hiyo tutaenda kuwa na wakati wa maombi.
If you take now a decision
Kama ukichukua uamuzi sasa hivi
to stop doing things the way you think,
kwa kuacha kufanya vitu kwa jinsi unavyofikiri
and if you stop hesitating to come and turn yourself to God,
na kuacha, na kama hautaacha kutokuwa kupuuzia kugeukia Mungu,
be certainly that your life will change.
kuwa na uhakika maisha yako hayatabadilika.
Let us talk with God. It's a moment of prayer. Heavenly Father, in the name of your Son, Jesus Christ,
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo,
once again, we join our faith before your presence.
kwa mara nyingine tunaunganisha imani zetu katika uwepo wako,
And we ask you so that wherever there is anybody suffering,
na tunaomba kwa kama kuna yeyote ambaye anateseka,
wherever there is anybody sick in a bed of hospital,
kama kuna yeyote anateseka, anaumwa, pengine yupo hospitalini,
may through this prayer,
kupitia haya maombi
your power may reach them out
nguvu yako na iwafikie
in order to bring healings to their body.
ili kuleta uponyaji katika miili yao.
Heavenly Father, we are beginning now this day together in your presence.
Baba yangu, tunaanza hii siku pamoja mbele ya uwepo wako.
We pray so that you may bless everybody who are praying with us this moment.
Tunaomba ili uweze kubariki kila mmoja wetu anayeomba pamoja nasi huu wakati.
And we pray so that you may put an end on this vat That this person has in their lives.
Na tunaomba ili uweze kuweka mwisho ya kile kikomo cha huyu mtu alichonacho.
Let it be, my Father, when they go out of their house today to apply for business, to apply for a job, let them return, my Father, joyful, successful.
Fanya watu wako wanapotoka nyumbani mwao kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi, kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara, fanya waweze kuwa na mafanikio.
We pray so that this glass of water may be anointed by your power. So when this person drink, let them receive, my Lord, peace inside of them.
Tunaomba haya maji kwenye glasi yaweze kubarikiwa sasa hivi na nguvu yako, ili wanapokunywa waweze kupokea amani ndani yao.
And because we believe that you have heard our prayer, we say thank you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Na kwa sababu tunaamini kuwa umesikia maombi yetu, tunakushukuru katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
And those of you who agree with us, you may say amen and praise be to God.
And this is Workers' Prayer.